Good one. Groundbreaking. Haya basi, makofi kwake, tayari amemaliza. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Groundbreaking tayari imefanywa. Shule ijengwe, watoto wasome. Basi after the groundbreaking kuna last mile connectivity ya stima.
Karibu sana, Your Excellency, to the presentation on the last mile projects in Nakuru County, which you are flagging off today. Your Excellency, Nakuru has a total investment of 2.6 billion shillings, which is targeting to cover 22,568 households. Your Excellency, this is the breakdown by various funding agencies. And for GOK, Your Excellency, and JICA, they are in various stages of implementation now. But what you are flagging off today is AFDB and REREC. Your Excellency, this is the breakdown of the budget and the number of households per constituency for all the 11 constituencies in Nakuru County. Your Excellency, this is now the breakdown of what you are flagging off today for both KPLC and REREC. The total number being flagged off today has a total budget of 1.9 billion shillings, covering 18,641 households. Then, Your Excellency, Nakuru, Your Excellency, also has a number of supply improvement projects, because from Naivasha there, Suswa, we have the special economic zone. Nakuru also recently was elevated to city status. So we are a number of projects that will support the activities within Nakuru County. Your Excellency, this is the Naivasha substation that mainly targets to improve the capacity of supply to Naivasha Special Economic Zone, and it was completed in January 2024. That is during your administration, Your Excellency, and it costed 759 million shillings. Your Excellency, Nakuru also has an industrial area around Salgaa Rongai area, which we have an upcoming project to have a transmission substation, which will be done from January next year, and it will cost around 1.08 billion shillings, and this will enhance the power capacity around that area. Lanet also is being enhanced to ensure that Nakuru City gets good quality of supply. Thank you, Your Excellency. Yeah.
Na sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa flag off ili tujue ya kwamba stima sasa last mile imefika. Flag off of posts by REREC Rural Electrification. Haya basi, sasa Mheshimiwa Rais ata flag off zile trucks in 3, 2, 1. Makofi kwake tafadhali. Hebu tuondoke tusigongwe na truck ikienda kupeleka stima. Stima ifike kila mahali mashinani. Last mile connectivity.
Gari ndio hizo sasa zimetoka. Hapa. Haya basi, watu wa Kiratina mpo? Sijawasikia. Watu wa Kiratina mpo? Mko tayari kumsikiza rais? Mko tayari kumkaribisha rais? Hebu nisikie kwa shangwe, vigelegele, vifijo na nderemo kama mko tayari kumsikiza rais wa Jamhuri ya Kenya. Haya, tusisukumane, tusisukumane. Rais anakuja kutuongelesha sisi wote. Haya, rais ni fire si fire? Rais ni noma si noma? Ni fire si fire? Ni fire si fire?
Gari iende chini huko. Gari iende chini.
William Samoei Ruto.
Haya, wananchi wa Karagita hamjambo? Karagita hamjambo? Nakuru assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi watu wa Karagita. Hey, naona mko area. Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Nakuru County. Na mimi niliwaeleza wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, lazima tupange maendeleo ya Nakuru County. Na leo mimi nimekuja hapa Karagita, nimeletwa na huyu mbunge wenu Bwana Gikaria, si ndio? Na nimekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wenu. Mimi najua nyinyi ni watu wa bidii, lakini watoto wenu wanasoma shule iko mbali. Wengine wanavuka hii barabara, na kuvuka barabara iko na hatari yake. Wengine wanaenda shule naambiwa iko huko mbali, mnapitia kwa mashamba hapa chini, si ndio? Lakini basi mimi nimefika hapa leo na mimi nataka nimshukuru Mama Susan Kihika kwa sababu yeye amekubali hii shamba ambayo ni ya county tutumie kujenga shule ya watu wa Kiratina. Nataka nimshukuru ndugu yangu Bwana Gikaria kwa sababu ya kuweka pesa ya CDF. Lakini ameniambia, mnanisikia? Ameniambia ya kwamba ile pesa ameweka hapa anahitaji shilingi milioni 15 ingine. Na mimi nimekubali, mimi nitampatia huyu mbunge wenu milioni zingine 15 tujenge hii shule na tukamilishe. Nataka mnisikize watu wa Karagita. Kiratina. Nilikuwa kuna ingine inaitwa Karatina. Lakini hii yenu inaonekana ni Karatina kubwa. So inaitwa Kiratina ile kubwa. So watu wa Kiratina, nataka mnisikize kwa makini. Hapa tunataka kujenga comprehensive school. Sawa sawa. Hapa tunaanza kesho, sio kesho kutwa, kesho. Na nimemwambia huyu contractor ako hapa Bwana Madhea. Naitwa Madhea, sio? Wewe Bwana Madhea, kesho asubuhi saa 12 trakta iwe hapa inaanza kujenga shule ya watu wa Kiratina. Na mimi nataka nirudi hapa tarehe 20 Januari nikuje nifungue shule ya watu wa Kiratina hapa. Nyinyi mnanielewa? Sasa wewe Gikaria na huyu contractor wako, vile mtafanya shauri yenu. Mimi nakuja hapa Januari kufungua shule kwa sababu iko pesa ya kutosha kujenga hii shule. Shule tutawajengea hapa ni ya shilingi milioni 70 ndio tunajenga shule hapa. Kiratina hoye! Kiratina hoye! Mnasema tujenge shule, watoto wenu wasome ndio wapate nafasi kama watoto wa Kenya wengine. Tuko pamoja? Na tukifungua, mimi nitaleta hapa waalimu wa kwanza 15 ambao watakuja kusaidia. Na kama kuna vijana wa hapa Kiratina, kama kuna vijana wamesomea elimu, wewe Mheshimiwa Gikaria unitafutie majina ya hawa. Kama kuna mtu yeyote ako na namba ya TSC ya watu wa Kiratina hapa, tutamuajiri Januari aanze kusomesha watoto wa Kiratina hapa. Kiratina hoye! Kiratina hoye! Mnasema tujenge shule hapa. Sasa Gikaria, huyu contractor wako awe na shift tatu, moja 8 hours, ingine 8 hours. Tuko na vijana wengi ambao wako na tayari kufanya hiyo kazi. Vijana hoye! Muko tayari ama mko tayari? Nyinyi ni watu wa kujituma ama ni wa kungojea?
Nyinyi ni watu wa kujituma, mtajituma tujenge shule ya watoto wenu. Basi Bwana Muthee, saa hii nishampatia pesa huyu jamaa, asiwaambie hatujapatiwa pesa. Nishampatia pesa saa hizi. Kesho asubuhi akuwe hapa aanzishe kazi ya hapa. Tumekubaliana? Kwa sababu jameni, mimi naona nyinyi ni watu wa bidii. Mimi nimeona watoto hapa si wachache. Na mko na bidii. Hawa watoto ni wa hii boma, ni wa hii kijiji yenu, ama mmetembelewa na watoto ni wa hapa? Na mko na bidii kweli. Na kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, hata na sisi tutakuwa wa bidii. Tuwajengee shule tukamilishe. Ama namna gani Kiratina? Namna hiyo. Vile vile mimi nataka niwaeleze kama kuna watu hapa, niko na waziri hapa Opiyo Wandayi, waziri wa stima. Wewe Bwana Wandayi, kwa sababu leo pia tumeanzisha hapa Nakuru program ya kuunganisha wananchi kwa huduma ya stima. Sehemu zote, kama kuna nyumba bado haijawekwa stima, waziri yuko hapa, Gikaria yuko hapa, na Gikaria ndio chairman ya kamati ya bunge ambaye inasimamia mambo ya stima. Mpigeni huyu chairman wenu makofi. Kwani nyinyi mnafikiri huyu Gikaria ni mtu mchache? Mnafikiri ni mtu mdogo? Yeye ndio mwenyekiti bunge mzima, Kenya mzima, ya kusimamia mambo ya stima hii Kenya. Tumekubaliana? Huyu Gikaria anatosha ama hatoshi? Si anatosha? Kwa hivyo mimi nataka mbali na kujenga shule, tunataka pia hapa sehemu yenu, kama kuna mahali mnaweza kunipatia, naweza kuwajengea soko. Sijui kama iko mahali ya kujenga soko hapa. Wewe Bwana Gikaria utapanga. Hata kama ni soko ndogo hapo, nipangie hawa wamama wa hapa wawe na mahali ya kuuzia mazao yao, ili tuweze kuinua sehemu hii iende kwenda mbele. Tumekubaliana? Vijana hoye! Vijana hoye! Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Mimi leo naenda kuanzisha program ya affordable housing hapa hapo Lanet, hapa chini hapa karibu na kwenu. Sawa sawa. Hapa Pipeline. Pale Pipeline mimi nahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi ya affordable housing pale. Vijana wa hapa mko tayari? Wasichana na wavulana. Tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi pale Pipeline, kwa sababu naenda kuanzisha mpango wa kujenga nyumba 2,500 ya watu wa Nakuru County katika ile program yetu ya affordable housing. Na katika hiyo affordable housing tuko na ajira ya vijana. Kama wewe ni plumber, ama wewe ni electrician, ama wewe ni carpenter, ama wewe ni mason, hata mtu ya mkono, wewe unaweza kushindwa kusukuma wheelbarrow peke yake? Ama namna gani? Si tunasema kila mtu. Nasikiza wewe muungwana wa Kiratina. Dunia hii maneno ni kujituma. Si ndio? Dunia hii ni kujituma. Hakuna kazi itakutafuta kwako. Lazima utoke nyumbani ujitume ndio uweze kujipanga. Kwani nyinyi si mnaona hata mimi ni mtu ya kujituma? Kwani wangapi wamefika hapa? Rais wangapi wamefika hapa? Hata mawaziri wangapi wamefika hapa? Hata viongozi wengine wangapi wamefika hapa? Dunia hii nawaambia mambo ni kufanya nini? Kila mtu tujitume jameni, kwa sababu Kenya haiwezi kusonga mbele kama hatuwezi kujituma tushughulikie mambo ya taifa letu la Kenya. So leo mimi naenda kufungua program ya nyumba 2,500. Tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi pale. Nilikuwa Elburgon juzi, tunajenga nyumba zingine 2,000 kule Elburgon. Pia hapa Nakuru Town ama Nakuru County tunajenga nyumba 21,000 na tunataka vijana wajumuike katika kufanya kazi hiyo, na vile vile tuhakikishe ya kwamba vijana tunawaunganisha na nafasi ya ajira. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi leo Nakuru naenda kufungua barabara zenu. Nyinyi mumesikia hii barabara inatusumbua ya kwenda Nairobi.
Msongamano wa magari, watu wanalala kule Naivasha, wanalala Gilgil wakijaribu kutafuta barabara ya kwenda Nairobi, ama wengine wanaenda Malaba, si ni kweli? Sasa tumekubaliana hii barabara yenu tunapanua, tunaweka badala ya leni 2 tunaweka leni 6 kutoka Nairobi mpaka hapa Nakuru. Nyie mnanielewa? Na mimi nakuja kuanzisha hiyo mjengo mwezi ujao, mwezi wa 11, next month mimi nitakuja hapa, kwa sababu hakuna vile Nakuru itabadilika. Itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ama namna gani jameni? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka fitina ianze? Na mimi nawapenda sana watu wa Nakuru. Nyinyi ni Wakenya kamili. Nyinyi ni watu mmeungana, mumekataa ukabila, mumekataa tugawanywe, mumekataa kisirani na chuki. Sisi wote ni ndugu moja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja? Nakuru hoye! Basi kwa sababu mimi naenda kufanya kazi hiyo ya affordable housing, alafu nitaenda kutengeneza barabara ya kule Naivasha, alafu nitaenda kupatiana title deeds huko Gilgil, kwa sababu tunataka kuendesha Nakuru kwa kasi, ndio nafasi ya kubadilisha Nakuru ipatikane. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na mama wetu Governor Susan Kihika, mpigeni makofi. Sema jambo, sema jambo Governor Ray. Simama hapo.